Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Ni ibada njema na ibada kuu ya shukrani kwa Bwana, ikiwa ni siku ya Ijumaa, tunaenda mbele za Mungu kumshukuru. Tunaenda kumshukuru kwa vile ambavyo ametenda mambo makubwa sana kwetu, na tunamshukuru kwa kila jambo, hata pale ambapo Mungu aliruhusu tupitie mapito. Yamkini mapito mengine ye mwenyewe anahusika kwamba anatupitisha, lakini bado tuna sababu ya kushukuru. Tuna sababu ya kushukuru na kwenda mbele zake kwa kushukuru, ili tunaposhukuru neema ya Mungu ifunguke kwetu. Na tunaona kabisa ya kwamba kusoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 118, tuanze ule mstari wa 18. Maandiko yanasema, Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndiyo watakaoliingia. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Tunaenda mbele za Mungu kumshukuru kwa vile ambavyo ijapo tumepita katika mapito mbalimbali, hakutuacha tufe, hakutuacha tuangamie, hakuacha tuaibike, hakuacha tufedheheke. Lakini tunapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, tunamwambia Mungu, tunakuhitaji wewe zaidi. Mungu, tumekutegemea wewe zaidi. Mungu, umekuwa msaada wetu hata kwa sasa, tunayo sababu ya kukushukuru. Na ndio maana Israeli wakasema na kukiri ya kwamba kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, Israeli na waseme sasa. Haijalishi wako wapi, haijalishi wako jangwani, haijalishi wanapitia mapito gani, kama si Bwana aliyekuwa upande wa Israeli, Israeli na aseme leo. Na mimi nasema hapa, mimi sijajua unapitia mapito gani, sijajua kuna jambo gani unaliomba na unamsubiria Bwana. Kuna mwingine bado yuko kwenye hali ya kusubiria. Kuna jambo amemlilia Mungu kwa muda mrefu, yupo kwenye hali ya kusubiria. Lakini ninalo neno siku ya leo, kama sio Bwana aliyekuwa upande wako, mimi na wewe na tuongee leo. Kama sio Bwana aliyekusitiri ulipokuwa katika hali ya kuaibika, basi Mungu wetu na ainuliwe leo. Kama sio yeye aliyetuinua na kutusitiri, mimi na wewe tuongee leo. Unayo sababu ya kwenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani. Ninajua kabisa ya kwamba yapo mambo mengi Mungu ameyatenda. Huwezi yahesabu, huwezi yahesabu aliyoyatenda. Achana yale ambayo unayataka wewe. Yapo mambo ambayo mioyo yetu inatamani, lakini yapo mambo makubwa ambayo ni ya muhimu kuliko yale tunayoyatamani. Mungu ameyatenda hayo. Mungu ametupa uhai, na ndio maana unanisikiliza wakati huu. Wapo wengine ambao tulianza nao vizuri Jumatatu, leo hawapo. Lakini ukipata nafasi ya kushuhudia kwamba kwenye mzunguko wa maisha yako kuna watu umeona uliongea nao Jumanne, leo hawapo, utaelewa ni kwa nini mchungaji huyu anasisitiza kwa habari ya shukrani, na utajua kwa nini neno linatusisitiza tuende mbele za Bwana kwa shukrani. Kuna wengine jana umeagana nao, leo hawapo. Mtu mmoja anaweza akasema, mimi nishukuru kwa lipi? Mbona Mungu nimemwomba mume hajanipa? Sikiliza, ile tu kuna mwenzako aliomba mume lakini hakupewa mume tu, aliishia kufa jana, aliishia kufa juzi. Wewe unaomba mume hujapata mume, upo hai, unayo sababu ya kwenda mbele za Bwana kwa shukrani. Kwamba kuna namna ambayo mtu mmoja anaweza akaangalia mambo haya ya shukrani kwa haraka sana, lakini kumbe unatakiwa uingie ndani na kumwambia Bwana asante, asante Mungu, tunakushukuru ulioyatenda maishani mwetu hayahesabiki, anayoyafanya ni makubwa. Na ndio maana anasema nitakwenda mbele zake kwa shukrani. Ukisoma ule mstari wa 28 Zaburi hiyo ya 118, utaona Biblia inasema ndiwe Mungu wangu nami nitakushukuru, ndiwe Mungu wangu nami nitakutukuza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Maandiko yanaeleza kwa habari ya shukrani. Utasoma Biblia huwezi enda mbali, utakutana tu na neno mshukuruni Bwana.
Kuna nyakati ambazo Mungu anahitaji shukrani kwetu hata kama tunapitia mambo magumu sana. Kuna nyakati Mungu anahitaji shukrani, si kwa sababu kuna jambo la kutusherehesha mioyo yetu. No, no, no. Kuna nyakati Mungu anataka shukrani kipindi ambacho unaona kabisa unamhitaji yeye na bado hajakuonekania, lakini Mungu anaidai shukrani. Mungu anadai shukrani. Kwa swala la shukrani Mungu analidai wakati wote, hata kabla hajatenda Mungu anadai shukrani. Kwa sababu Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu, kwamba ni demand ya Mungu, ni uhitaji wa Mungu. Hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Na anasema anayenitolea sadaka za kushukuru, huyo ndio anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake wa baadaye nitamtukuza. Sasa angalia, anayetoa sadaka za shukrani anatengeneza mwenendo wa baadaye. Anayetoa sadaka za shukrani anatengeneza milango iliyofunguliwa baadaye. Swala la shukrani ni demand ya Mungu, na ndio maana wale wakoma walioponywa 10, alafu mmoja akarudi, Yesu akaanza kudai wale 9, wale kenda wako wapi? Mimi leo na wewe tusiwe wale kenda. Yamkini wale kenda walipoteza uponyaji wao. Hata Yesu alivyokuwa akiongea, unaona kabisa ya kwamba aliyeshukuru kuna ongezeko, wasiokuja kushukuru walipoteza walivyovipata. Mimi na wewe leo tusiwe kenda. Neno la Bwana lifungue mioyo yetu, ndani yetu tusikia shauku ya kwenda mbele za Bwana kwa shukrani, kwa sababu yapo mambo mengi aliyoyatenda. Mungu Yesu atauliza walioingia katika hali ya uhai wakiwa na uhai siku ya Ijumaa ni wengi. Wako wapi wale wengi ambao hawajaja? Wapo wapi wale kenda ambao hawajasema asante? Waliopata uhai mpaka siku ya leo ni wengi. Aliyerudi ni mmoja, wengine wako wapi? Naomba kwa Bwana iwe ni wewe utakayeenda mbele za Bwana kumwambia Bwana asante. Usio kwenye ile kundi la watakaoulizwa wako wapi walioponywa, wapo wapi waliofanywa kuwa hai mpaka leo, wapo wapi waliofanywa wazima mpaka leo. Mungu anaangalia wengine wakiwa wamelazwa ICU. Wewe unanisikiliza ukiwa nyumbani kwako, unayo sababu ya kumwambia Bwana asante. Kuna wengine hawajielewi, wanaona nusu dunia nusu mauti, lakini katika yote wanakutamania mimi na wewe. Wanasema ningekuwa hai ningeenda mbele za Bwana kwa shukrani, ningekuwa mzima 100% ningeenda kwa Bwana kwa shukrani. Nataka mimi na wewe leo tusipoteze nafasi yetu ambayo Mungu ametupa, kwa sababu Biblia inaeleza kwamba unapoenda mbele za Bwana kwa shukrani unaleta ongezeko. Nataka mimi na wewe leo tuende mbele za Bwana tumwambie Bwana asante, tumwambie Mungu asante. Tuzibebe sadaka zetu bora za shukrani kwa Mungu wetu, tukamwambie Mungu tunakushukuru, hata kama bado hili halijaondoka kwenye maisha yangu, hata kama hili bado halijafika kwenye maisha yangu, lakini ile tu umenipa uhai, ile tu umenipa furaha, umenipa amani, ile tu umewapa watoto wangu uhai, ile tu kwamba hakuna taarifa mbaya ndani ya wiki hii, ninayo sababu ya kuja mbele zako kwa shukrani, na hii ni sadaka yangu ya shukrani. Mungu anahitaji shukrani hata kama kuna jambo umelisubiria na bado. Mungu anahitaji shukrani hata kama umefukuzwa kazi wiki hii, na wakati ulikuwa Jumatatu una kazi, wiki hii imefika Ijumaa tano, labda Alhamisi umefukuzwa kazi. Mungu anataka shukrani, kwa sababu Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, kwa sababu katika kufukuzwa kwako yamkini Bwana anakupeleka kwenye level nyingine. Yamkini Bwana anakusudi kwa ajili ya wewe kwa hapo baadaye. Kwa hiyo kila jambo Mungu anataka tushukuru, kwa sababu kuna mambo mengine yanaonekana mabaya, lakini ni maandalio ya wema ujao. Kuna mapito mengine yanaonekana magumu, lakini kumbe Mungu anaondoa kiburi fulani kwa ajili ya baraka zijazo. Kuna namna Mungu anakuandaa, lakini katika yote unahitaji kuwa na moyo wa shukrani, kwenda mbele za Bwana kwa shukrani, pasipo kujua unapitia hali gani, lakini umshukuru tu Mungu kwa vile ambavyo yapo mambo yanaendelea ambayo kama si Bwana kwa upande wako wewe una kinywa chako na mseme leo, kama sio Mungu aliyekutetea, kama sio Bwana aliyekutoa kwenye majanga, kama sio Mungu aliyekuponya na ajali wiki hii, kama sio Bwana aliyekuwa upande wako kukupa uzima, basi leo kinywa chako na kiongee. Mungu ametusaidia, tunayo sababu mbele za Bwana kwenda kumwambia Bwana asante. Taka tuende mbele za Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ndani ya mioyo yetu tunakushukuru sana e Mungu liye hai. Tunajisikia sababu ya kuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tunakushukuru e Bwana kwa vile ambavyo umeyatenda mambo ya ajabu ya kushangaza mno ndani yetu. Roho Mtakatifu, tunayo sababu ya kuja mbele zako kukushukuru, kwa maana we ni mwema, fadhili zako ni za milele, kwamba Bwana umetufadhili kuanzia Jumatatu, umetufadhili. Kuna namna Mungu liye hai umeachilia fadhili zako, tumeuona wema wako. Tunayo sababu ya kuja mbele zako kwa shukrani. Tunasema asante kwa vile ambavyo umetupa uhai, asante kwa vile umetupa amani, asante kwa vile umetukinga na ajali mbalimbali, zile ajali ambazo zimepita nyuma yetu hatujaziona, lakini kama tungechelewa dakika moja, sekunde moja, zingekuwa ni ajali zinazotuhusu. Lakini kwa kuwa ulituwaisha kwa sekunde 5 mbele, ajali nyuma ikapita, hatukuiona kwa macho, lakini ulitupitisha. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Baba, tunakuja mbele zako tukibeba sadaka zetu za shukrani, uzipokee na kuzitakabali e Bwana. Sadaka hizi zipige kelele e Bwana, kututengenezea mwenendo wetu wa baadaye. Sadaka hizi kafungue milango, sadaka hizi kaseme, sadaka hizi e Bwana zikatupe ongezeko, sadaka hizi kafufue vilivyokufa ndani yetu e Mungu liye hai. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Hatutaki kuwa wale kenda waliopokea uponyaji na hawakuona sababu ya kurudi na kushukuru. Tunataka kuwa yule mmoja aliyerudi na kusema asante Mungu liye hai, nasi tunarudi kwenye kiti chako cha enzi na cha rehema, tunasema asante. Asante kwa wema na uaminifu wako, asante kwa kila jambo uliloliachilia kwetu. Sifa na heshima vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na utaendelea kumshukuru Mungu kwa vile Bwana atakavyokusaidia na kuwezesha kuendelea kuwa na ibada ya shukrani. Basi utaishika sadaka yako njema ya shukrani, utaiachia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki nawe na wakati mwema. Amen.